Logo nzuri inafuata taratibu, na kabla ya kuanza kuzifuata hizo taratibu ni vema kujua kwamba ni nini unahitaji na unawezaje kukipata hicho ambacho unakihitaji. Na ndio maana unahitaji kujua tools ambazo utazitumia, na ukishazijua vizuri unatakiwa kutengeneza idea mbalimbali za logo yako kabla haujaanza kutengeneza. Ukiwa na karatasi unaweza ukajaribu kutengeneza idea tofauti tofauti, na kwenye hizo idea unaweza ukadevelop na kupata kwamba idea ipi inafiti zaidi kulingana na aina ya logo ambayo unaitengeneza. Katika video hii nimekuonyesha tool tatu ambao unaweza ukazitumia kwenye kutengeneza logo, na kwenye hizo tools kuna hatua mbalimbali ambazo nimezipitia. Twende tukaona jinsi tunavyoweza kutengeneza. Tool ya kwanza ni pen tool. Operation ya pen tool ni simple. Kwa mfano hapa nimechukua pen tool, naweza nikatengeneza point ya kwanza hapa, point ya pili hapa. Nikibonyeza escape kwenye keyboard naweza nikatengeneza path. Kwa hiyo pen tool inachofanya inatengeneza path kati ya pointi mbili. Hicho cha kwanza. Hapo nimetumia pen tool kutengeneza straight line, lakini kama nataka nitengeneze line ambayo imejikunja naweza nikatumia pen tool kwa namna hii. Utabonyeza, utakliki point ya kwanza, alafu point inayofuata ukisha kliki unatakiwa usiachie mouse. Kwa hiyo utaidrag kulingana na vile unavyotaka mkunjo wako ukae. Kwa mfano hapa nimeshatengeneza initial point ambayo point ya kuanzia. Kwa hiyo naweza nikaamua point ya pili hapa ijikunje. Kwa hiyo nitakliki, nitaamua straight line hapa nitakliki. Baada ya kukliki naweza nikapandisha, nikashusha mouse chini. Nikishusha mouse chini, mchoro unaelekea juu, na nikipandisha mouse juu mchoro unaelekea chini. Kwa hivyo kulingana mchoro unavyoutaka utaweza kuichezesha hiyo mouse yako. Kwa hiyo kwa mfano hapa nataka nitengeneze curve ambayo inaenda juu. Kwa hiyo pen tool naweza nikaamua nishushe chini kidogo, alafu nitapeleka mouse kulia. Unaweza ukaona hiyo curve inajitengeneza kama hivyo. Baada ya hapo ukishaona kwamba okay, hivyo ndivyo nataka shape yangu ikae, unaweza ukaachia. Kwa hiyo hapo nitaachia. Ukishaachia inatengeneza handle mbili. Kuna handle ya kwanza ambayo ni hiyo huku juu na kuna handle ya pili ambayo ni hii hapa ya huku chini. Kwa hiyo nataka niikate hii handle ya pili ili hii hapa point ya katikati hapa itumike kama point ya mwanzo tena, kama ilivyokuwa point ya mwanzo hapa. Kwa hiyo nitabonyeza Alt au nitakliki tu kawaida. Ukisha kliki hii hapa inakuwa tena pointi ya kuanzia. Kwa hiyo utaamua uisogeze document yako hivi. Nimebonyeza space, alafu utaamua kwamba nataka hii hapa sasa iende chini. Kwa hiyo unaweza ukakliki hapa, na ukisha kliki usiachie. Ukiachia it means kwamba utatengeneza straight line. Kwa hiyo nita undo, then utakliki kama hapa. Nikisha kliki utadrag pen tool yako juu. Kwa hiyo nitadrag mpaka nitakapoona kwamba imetengeneza curve ambayo ninahitaji. Kwa hiyo kwa mfano hapa nimetengeneza line ambayo imejikunja vizuri. Kwa hiyo naweza nikafuta hii handle ya juu nikabakisha na hii handle ya chini ambayo hii hapa pointi tena itatumika kama pointi ya kuanzia. Kwa hiyo nitafuta hii hapa pointi, na unaweza ukawa umeridhika na hilo umbo. Kwa hiyo ukishamaliza unabonyeza escape. Kwa hiyo nitabonyeza escape na hapo utakuwa umekwisha pata mchoro wako. Kwa hiyo nitarudi kwenye selection tool. Hii ni tool ya muhimu sana. Unapokwisha kufanyia kazi kwenye Illustrator, make sure unarudi kwenye selection tool, maana itakusaidia kuselect hiyo shape yako au kama ni object ili kuweza kuendelea na design step zinazofuata. Kwa hiyo hapo utaamua sasa, nimeshatengeneza hiyo umbo na naweza nikaisogeza kwa pembeni. Nikisogeza kwa pembeni unaweza ukaona kuna kama rangi, kuna stroke ambayo ni hiyo rangi nyeusi, lakini kuna fill hiyo rangi nyeupe. Nataka niondoe fill, kwa hiyo nataka nibaki na stroke peke yake. Nitakuja kwenye properties, kwenye properties panel utabonyeza hapo kwenye stroke, I mean kwenye appearance tab. Nikibonyeza hapo nitakutana na hiyo hizo color mbalimbali tunaziita swatch. Nitabonyeza hiyo alama ya none, kwa hiyo it means kwamba hapo naondoa none. Oh, I mean nataka niondoe fill. Kwa hiyo nitarudi kwenye hiyo fill, nitaweka none fill. Then kwenye stroke naweza nikachagua rangi yoyote. Sitaki iwe nyeupe kwa sababu background yangu huku ni nyeupe. Kwa hiyo nitaweka rangi yoyote, let's say blue. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaongeza stroke value mpaka labda 15. Sawa.
Mpaka hapo unakuwa umeshatengeneza hiyo line, na hivyo ndivyo unavyoweza kutumia pen tool. Pen tool unaweza ukaitumia pia kutengeneza complex shapes. Kwa mfano hapo nataka nitengeneze shape ya umbo lolote ambalo linaungana. Kwa hiyo naweza nikatengeneza point ya kwanza hapa, let's say point ya pili hapa, point ya tatu hapa, point ya nne hapa na ya tano hapa. Hapo unakuwa na ukishaziunganisha hizo pointi tayari unakuwa umetengeneza shape. Kwa hiyo hiyo ni shape ambayo unaweza ukaitumia ukatengeneza kwa kutumia pen tool. Unaweza ukatumia direct selection tool kuweza kuadjust hizo pointi. Kwa maana nikizoom hapa alafu nikatumia direct selection tool ambayo ni tool ya pili ambayo shortcut yake ni A. Nitaenda na shortcut mara nyingi kwa sababu napenda kutumia shortcut. Kwa hiyo nitabonyeza hapo, let's say utaklik hapo, unaweza ukaimodify, ukaisogeza vile ambavyo unataka wewe ikae. Kwa hiyo nitaisogeza, let's say nataka niiweke hapo, nitasogeza kama hivyo. Naweza nikabonyeza hii hapa point na pia nikaisogeza kama hapo. Unaweza ukaiexpand vizuri ikakaa vizuri vile ambavyo unataka. Kwa hiyo kuna moment labda unataka kubadilisha kwamba unataka itengeneze mkunjo hapa. Kwa hiyo nitatumia hiyo direct selection tool, nikikliki hapa kwenye hiyo point itaniletea hiyo kuna kama duara fulani hivi ambayo ni curve. Kwa hiyo nitatumia hiyo curve kuweza kutengeneza curved lines kama hivyo. Naweza nikakliki na hapa pia nitakutana na curve ya huku upande wa pili, na yenyewe naweza nikaidrag kama hivyo, na unaweza ukatengeneza shape yako kama hivyo. Unaweza ukadrag, unajikuta umetengeneza umbo kama la ni kama jani fulani hivi, yes. Kwa hiyo ukirudi kwenye selection tool unaweza ukaselect, ukamodify transform, unaweza ukareflect na kadhalika. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kuitumia pen tool. Tool ya pili ni shape builder. Let's say una shape ya rectangle. Rectangle ni mraba au mstatili. Naweza nikachora kama hivyo, na hapa imechukua properties za easy stroke kwa sababu nimeziweka. Kwa hiyo naweza nikaja kwenye property panel huku nikasema niondoe stroke. Kwa hiyo nitaondoa stroke nikabakisha fill peke yake ili nibakishe na rangi peke yake. Kwa hiyo this time nitachagua rangi ya kijani. Kwa hiyo kwenye hiyo rangi ya kijani narudi kwenye selection tool ili niweze kuselect hii object na kuiposition pale ambapo unataka ni position. Kwa hiyo nimetengeneza hiyo shape ya kwanza. Nataka nitengeneze shape ya pili. Shape ya pili nitatengeneza let's say rectangle. I mean, umbo la duara ambao ni ellipse tool. Kwa nitatengeneza kama hivyo, then naweza nikadraw kwa kushikilia shift. Ukitaka kutengeneza perfect square usichore freehand. Hivi ukichora kwa kutumia freehand unaweza usiwe perfect, lakini kwa sababu kuna guidelines inaweza ikakuonyesha kwamba okay, hapa hii ndio perfect square. Lakini njia nzuri au utaratibu mzuri, unabonyeza shift kwenye keyboard, una click then una drag. Hapo utakuwa umetengeneza perfect square. Na unapoanza kuachia, make sure unaachia kwanza mouse alafu ndo unaachia shift. Kwa hiyo kwa mfano hapa nataka nichore, nitaselect hiyo ellipse tool, nitashikilia shift then nita click, nikisha click nita drag, then nikishaona kwamba hiyo ndo size ya duara nalolitaka nitaachia mouse, nikisha achia mouse then nitaachia shift. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kufanya. Kwenye hili umbo la pili nitalipa rangi nyingine. Kwa hiyo nitabonyeza kwenye color hapa au nitakuja kwenye fill and stroke. Kwenye fill hapa nitachagua rangi ambayo naitaka. Let's say nataka nichague rangi ya I don't know, rangi yoyote. Let's say zambarau kama hivyo. Yes, rangi ya zambarau. Kwenye hiyo rangi ya zambarau naweza nikaamua niunganishe haya maumbo mawili kama hivyo. Naweza nikaamua niunganishe kwa hapa au naweza nikaamua nitengeneze tena ni duplicate. Shortcut ya kuduplicate unabonyeza alt, una click then una drag kwa juu au una drag popote utakapoamua kudrag. Hapo nime duplicate. Baada ya hapo nataka nitengeneze labda nusu duara. Nimelifuta hilo moja. Nataka nitengeneze nusu duara. Kutengeneza nusu duara nita make sure kwamba hii umbo la duara limekatwa katikati na ili umbo la mstatili. Kwa hiyo baada ya hapo nita select maumbo yote mawili. Baada ya kuselect maumbo yote mawili nitakuja kwenye Shape Builder Tool. Shape Builder Tool shortcut yake ni Shift M kwenye keyboard. Kwa hiyo baada ya hapo nikihover mouse unaweza ukaona kabisa kwamba inanipa option ya kuweza Kutengeneza umbo lolote. Kwa hiyo kwa mfano nikibonyeza hapa, hapo nakuwa nimeshatengeneza tayari umbo. Nikibonyeza na hapa nakuwa tayari nimekwisha tengeneza umbo, na nikibonyeza hapa nakuwa tayari nimekwisha tengeneza umbo. Maumbo yote yamekuja kwenye rangi ya kijani kwa sababu ndio rangi ambayo nimeanza kuichagua na imekuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaona hata lines hapo zimekata. Naweza nikaamua nisogeze umbo moja moja. Kwa mfano nikibonyeza hapa naweza nikasogeza nikapata umbo ambalo limekatwa. Nikibonyeza hapa juu naweza nikasogeza pembeni nikapata maumbo mawili ya nusu duara. Hivyo ndivyo unavyoweza kutumia Shape Builder tool. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nataka nusu duara, kwa hiyo naweza nikafuta maumbo mengine nikabaki na nusu duara. Nitakuelekeza njia nyingine ya kuweza kutumia Shape Builder tool. Let's say nina umbo ambalo nimelitengeneza, let's say tutumie tu rectangle. Nitatengeneza rectangle kama hivyo. Then nataka nitengeneze rectangle nyingine, nitatengeneza rectangle nyingine, au unaweza nikaduplicate hili hapa. Tumesema unashikilia shift alt then una click una drag. Naweza nikalipunguza size kidogo hili umbo, then naweza nikaweka katikati, lakini ngoja nilipe rangi nyingine. Nitabonyeza kwenye fill. Kwenye fill hapa nitachagua rangi yoyote, let's say this time tuchague hiyo. Baada ya hapo naweza nikaposition hilo umbo langu katikati. Kuna align tool. Hizi align tool inakusaidia kuweza kualign hizo object zako, kwa hiyo unaweza ukaziselect na uka align. Kwa hiyo sitaki kutumia align tool kwa sababu itaweza kunialignia vile ambavyo sitaki. Kwa hiyo unaweza ukaselect kama hivyo. Baada ya hapo nita align horizontally kwa sababu nataka iwe straight vizuri, na unaweza ukatumia shape builder tool kuweza kufuta kutengeneza complex shape nyingine. Nitaselect maumbo yote mawili. Baada ya kuselect maumbo yote mawili, nitatumia shape builder tool ambayo shortcut yake ni shift M. Nitabonyeza alt. Ukibonyeza alt unaweza ukafuta. Sawa. Kwa hiyo nitabonyeza alt ambapo nitakliki, nikikliki umbo linafutika. Nitakliki na hii kuweza kuifuta. Hapo nakuwa nimekwisha futa ili umbo la katikati na najikuta nimekwisha tengeneza umbo jingine tofauti ambapo ni mstatili ambao umekatwa katikati. Hivyo ndivyo unavyoweza kutumia Shape Builder tool. Na tool ya tatu ni Pathfinder. Pathfinder na yenyewe haina tofauti sana na Shape Builder, lakini inachokifanya inakutengenezea path ambapo kila path inakuwa na umbo lake tofauti. Kwa mfano hapa hivi nina umbo hili hapa la mraba ambao nimetengeneza. Nitatumia umbo la duara. Niki right click hapa napata umbo la duara. Nataka nikate hizi sehemu. Kwa hiyo nitatengeneza umbo la kwanza, nitaliwekea rangi tofauti kidogo ili lisifanane. Kwa hiyo nitaweka rangi ya orange kama hivyo. Nikiweka rangi ya orange ili umbo langu naweza nikatumia eyedropper tool kuweza kuselect hiyo rangi. Nitaduplicate tena. Tumesema duplication unatumia alt, una click then una drag. Nita drag kama hivyo. Naweza nikaselect haya maumbo yote mawili, nika click, nika drag, nikasogeza kama hivyo. Nita drag jingine katikati hapa kama hivyo, inaniambia hapa ndio center. Kwa hiyo naweza nikaselect maumbo yangu yote mawili haya. Nikisha select naweza nikatumia Pathfinder kuweza kutengeneza path, na mwisho wa siku nikapata shape ambayo ninaihitaji. Kwa hiyo nitaenda kwenye Pathfinder. Kama hauioni unaweza ukaenda kwenye window then ukaitafuta Pathfinder. Nitashusha chini kwa kutumia arrow keys, na hapo utapata hiyo Pathfinder hiyo hapo, ambayo shortcut yake ni Shift Control F9. Kwa hiyo utaichagua kama hivyo, lakini by default inakuwa ipo kwenye properties panel. Kwa hiyo nitachagua, nitabonyeza vidoti vitatu ili kuweza kuiexpand na kujua inanipa option zipi. Hapa nikibonyeza inanipa option ya kuunite. Unite inachokifanya inayaunganisha maumbo yote mawili, maumbo yote na kuwa umbo moja. Utabonyeza kuona effect inayotokea na hapo unakuwa umetengeneza umbo moja. Hatutaki kuunite. Unaweza ukatumia hii hapa inaitwa minus. Minus It means kwamba yale maumbo ya juu yanakata kwenye lile umbo la chini. Kwa hiyo lakini make sure umeselect maumbo yako yote, alafu bonyeza minus. Minus itachagua yale, itakata yale maumbo yote ya juu na itabakisha lile umbo la chini. Extrude inajaribu kutoa yale maumbo ambayo yanaingiliana. Kwa hiyo uta extrude hapo kama unataka ku extrude. Lakini njia simple zaidi kwenye Pathfinder ni kudivide. Kwa hiyo tutaenda kwenye Pathfinder tools ambapo kuna modes tofauti tofauti. Kuna Pathfinder ambazo kuna divide, kuna trim, kuna merge, kuna crop, kuna outline pamoja na minus back. Kwa hiyo tutatumia divide ili kuweza kutenganisha maumbo yote na kila umbo liwe linajitegemea. Kwa hiyo tutabonyeza divide. Ukishabonyeza divide hapo inakuwa imekwisha divide maumbo yako. Hata nikisema nipitisha mouse unaweza ukaona maumbo ambayo yamekuwa divided. Kwa hiyo hapa unaweza ukamua, kwa sababu limeshaunganikana limekuwa umbo moja, tutaenda ku ungroup. Ukisha ungroup unaweza ukaanza kuselect umbo moja moja, lakini utakliki kwanza pembeni ili kuweza kuselect kwa urahisi. Kwa unaweza ukabonyeza hapa na ukafuta, ukabonyeza hapa na ukafuta, ukabonyeza hii ukafuta, na ukabonyeza hii ukafuta. Pia unaweza ukafuta ili umbo la katikati, na ukifuta ile umbo la katikati, ukiselect ya maumbo yote, unajikuta umekwisha tengeneza umbo complex shape. Hivyo ndivyo unavyoweza kutumia hizo tools kuweza kutengeneza shape mbalimbali. Logo ni shape na shape zinaweza zikatengenezwa kwa kutumia hizo tools, na kama haujazimaster hizo tool inaweza ikawa ni ngumu kidogo kuweza kutengeneza logo. Twende sasa tuka design hizo logo mbili ambazo nimekwisha zichora kwenye karatasi. Hey, hii ndio logo ya kwanza na ni A ambayo ime extrude lakini pia imeingia kwa ndani kidogo. Kwa hivyo tutakwenda kuitengeneza. Nitatumia screenshot tool kuweza kuscreenshot hii ili tuweze kuitengeneza kwa urahisi. Okay, nimekwisha paste hiyo video na hapa unaweza ukaona hiyo ni A ambayo ime extrude. Na unawezaje kutengeneza kitu kama hichi? Kama nilivyokwisha kusema kwenye hizo tools ambazo tumeziona, na unaweza ukaona kabisa kwamba hapa unaweza ukatumia tool gani kuweza kutengeneza kitu kama hichi. Okay, hapa unaweza ukatumia pen tool, lakini pia unaweza ukatumia rectangle tool. Either way unaweza ukatumia hizo tool kutengeneza logo ya namna hii. Tutumie kwanza rectangle tool, alafu tutakuja kuona kama tunaweza tukawa na muda tutatumia hiyo pen tool. Rectangle tool nitachora rectangle ya mara kwanza kama hivyo. Baada ya kuchora rectangle kama hiyo, nitarudi kwenye selection tool, nitairotate kidogo kama hivyo. Baada ya kuirotate, ninaweza nikai duplicate. Nikisha duplicate, I mean nitaireflect. Kuireflect una right click hapa, then unaenda kwenye transform, unaenda kwenye reflect. Reflect inakuja hiyo window. Hapo unaweza ukaamua ureflect horizontally au ureflect vertically. Tunataka tu reflect vertically iende kwenye upande wa pili. Tutakopi ili ile original iweze kubaki. Tutaisogeza kama hivyo. Hapa nimeshikilia shift then nikasogeza. Utaclick, utashikilia shift then utaisogeza kwenye straight line kama hivyo. Haya, baada hapo kama hivyo. Yes. Baada hapo tunaweza tukatumia tena tutaiduplicate hii kuweza kuiposition hapa. Kwa hiyo nitatumia alt, nitaclick, nitadrag kama hivyo. Kwa hiyo nitaidrag kama hivyo. Hapo nakuwa nimetengeneza hizo complex shapes. Hizo complex shape naweza nikazisogeza katikati na nikatumia shape builder tool kuweza kutengeneza hizo shape mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo nitaselect zote, nikisha select zote nitatumia shape builder tool ambayo shortcut yake ni shift M, ni hii hapa. Then baada hapo nitatumia alt, nita click then nitafuta, nita click then nitafuta. Nitakuja na huku nita click hii nitaifuta. Hapa nitabaki na hii hapa. Hiyo naweza nikaiacha kwanza. Nitarudi hapa. Hapo nimekwisha pata umbo la A, lakini kama unavyoona hapa hii A ime extrude huku, ndicho kitu ambacho nimekiacha hichi hapa. Kwa hiyo nitafuta hii hapa. Nitatumia rectangle, nitafuta kama hivyo mpaka hapo, au naweza nikafanya kitu kama hivi. Naweza nikachora rectangle kwa namna hii, nikaifutia hapo.
Then naweza nikarudi kwenye selection tool nikaziselect hizi shapes zote. Baada ya hapo nitarudi kwenye shape builder tool. Nikija kwenye shape builder tool nitabonyeza alt alt, then nitafuta hizi shape nyingine ambazo sizihitaji. Hapo nakuwa nimekwisha tengeneza complex shape, japo kunaona haijakaa vizuri, nitaifuta hii. Okay, nakuwa nimepata shape kama hiyo. Unaweza ukazikliki zote kuweza kuziunite. Hapo nimeweza kupata shape moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza hiyo custom shape. Baada ya hapo nitarudi huku. Huku naweza nikatumia direct selection tool. Kama tulivyoona, unaweza ukazirefine hizi edges kwa kutumia direct selection tool na unaweza ukapata kitu kama hicho. Nitakliki na hii pointi, baada ya hapo nitai rotate kama hivyo. Nitakuja na huku nitakliki hii pointi, nitaidrag kama hivyo, na huku nitakliki na kuidrag kama hivyo. Unaweza ukadragi kwa ukaziselect zote kwa pamoja, nikibonyeza shift hii na hii, then nazidrag zote kwa pamoja ili ziwe uniform. Baada ya hapo utaangalia hii A ime extrude kwa ndani kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo naweza nikaamua ni duplicate hii. Nimeclick hii, then nitabonyeza, nitarudi kwenye selection tool, nitaclick then nita drag kama hivyo kuweza kuduplicate, then naweza nikairotate kidogo kama hivyo. Na naweza nikaamua ni rotate tena kama hivyo, nitaiposition somewhere hapa kama hivyo. Baada ya hapo naweza nikatumia tena shape builder kuweza kutengeneza, kufuta hizo sehemu ambazo sizitaki. Kwa hiyo nitaselect maumbo yote. Baada ya kuselect nitaenda kwenye shape builder tool. Kwenye shape builder tool nitafuta hii hapa ya kwanza. Baada ya kufuta hii nitafuta na hii, lakini baada ya hapo nitaziunganisha hizi zote kuwa umbo moja. Hapo nimekwisha unganisha, limekuwa umbo moja, lakini hii naona kama imepinda. Kwa hiyo nita undo niweze kuizungusha vizuri ili iweze kukaa vizuri. Lakini pia unaweza ukapunguza size kidogo ili iwe na size ndogo kama hivyo. Unaweza ukaiposition vizuri, lakini pia unaweza ukatumia ruler ili ziweze kukuguide. Control R ni shortcut ya kuactivate ruler. Kwa hiyo utasogeza ruler kama hivyo ili iweze kutumika kama guide. Kwa hiyo hapo unaweza ukazungusha ili iendane na hiyo ruler kama hivyo. Then baada ya hapo unaweza ukaiselect hiyo ruler na ukaifuta. Nitaselect haya maumbo yote, nitarudi kwenye shape builder tool. Kwenye shape builder tool nitaanza kufuta maumbo ambayo siyataki. Tukianza na hili, tutafuatiwa na hili. Baada ya hapo tutakuja kwenye hili na tutaenda hapa na hapo, nakuwa nimefuta maumbo yote. Nitaunganisha maumbo yote haya kuweza kutengeneza umbo moja. Nitarudi kwenye selection tool kama hivyo. Baada ya hapo nitaunganisha, nita smooth hizi sehemu, nitabonyeza hapa, nitachagua direct selection tool, nitakliki hapo na nita drag kama hivyo ili kuweza kusmooth hizo edges. Kwa hiyo nitaenda kama hivyo na nitasogeza kwa chini huku na penyewe nitakliki, nita drag kuweza kusmooth hizo edges. Hapo unakuwa umekwisha tengeneza hiyo custom A, na unaweza ukaweka vikorombwezo vingine ikiwa ni pamoja na text na kadhalika. Hii ikiwa inamaanisha ni logo ya A. Hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza logo kwa kutumia Shape Builder Tool, na tunaweza tukaipa jina kwamba Angel, au naweza nikafuta A ya kwanza ili niweze kuunganisha hii hapa na hii ili kuweza kutengeneza kitu kimoja kama hivyo. Kama hivyo nitaposition vizuri kama hivyo. Unaweza ukaiposition vizuri. Naweza nikaamua kwamba hii hapa iposition na hapa. Kwa nitatumia ruler, nitaselect hapo, nataka hii letter ikae hapo. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza, na unaweza ukaisogeza vizuri ikakaa sawa. Na unaweza ukaweka property nyingine, unaweza ukaweka gradient. Hapa tumechagua rangi ya orange, lakini inaweza isiwe ni color ambayo unaitaka. Unaweza ukachagua cool colors na ukachagua color ambazo unaona kwamba zinaweza zikakusaidia au zikaipendezesha hiyo logo yako ama nembo. Nimependa hii hapa jinsi ilivyokaa, kwa hivyo ninazichagua hizi. Yes, kama hivyo. Nitacopy, utacopy image then nitarudi huku, unaweza ukapaste kama hivyo, Then ukatengeneza hiyo swatch kama hivyo. Rangi ya kwanza ikawa ni hii, alafu nitaduplicate hizi kama hapo, 1 2 3 4. Hii ya hapa ikawa ni hii, na hii ikawa ni hii, alafu hii ikawa hii, na baada ya hapo hii ikawa hii hapa ya mwisho. Hii naweza nikaifuta au nikaiweka pembeni. Nitasogeza hapo. Naweza nikaamua nitengeneze gradient. Kwa hiyo nitaamua nitengeneze gradient ya blue. Naweza nikachagua kwamba okay, shortcut ya gradient ni hii hapa. Nitaenda kwenye gradient tool, naweza nikaiedit, edit gradient. Rangi ya kwanza nikaweka hii, na rangi ya pili kwenye gradient, kwa maana hii nita double click, nitachagua color picker, nitachagua rangi hii. Hivyo unakuwa umetengeneza gradient, na unaweza ukaamua uimodify. Nitachagua radial gradient, naweza nikabonyeza tena G G kuweza kuitumia kama hivyo. Kwa hiyo hapa kwenye A naweza nikachagua hii hapo gradient ambayo inakuwa kama hivyo, na baada ya hapo E naweza nikaweka rangi ya kawaida ambayo ni hii. Kwa hivyo unajikuta umetengeneza logo ambayo iko vizuri. Logo ya pili ni hii hapa, na nitatumia screenshot, nitabonyeza screenshot kuweza kuprint screen. Baada ya hapo nitakuja nitapaste hapa hivi Control V, na logo ya pili tunaiona ni hizo shapes mbili ambazo hizi tunaweza tukazitengeneza kwa kutumia Pathfinder. Utatengeneza rectangle ya kwanza kama hivyo, kama hivyo. Then kwenye hii rectangle unaweza ukaamua utengeneze nusu duara, au unaweza ukaduplicate hii kama hivyo, then ukaiposition somewhere hivyo. Hapa unaweza ukaamua uishushe kama hivyo, then unaweza ukaizungusha kama hivyo. Tutabonyeza hapo, tutaiposition hapo, na hapa unaweza ukaiduplicate iende kwa chini. Ngoja tu select zote tuzipunguze size kidogo ili zisichukue nafasi kubwa. Unaweza ukaiduplicate hii kama hivyo, nitaiposition kwa chini kama hivyo, nitaiposition kama hapo, kama hapo. Baada ya hapo naweza nikatumia rectangle hii tena nikaiduplicate kama hivyo, nikaiongeza urefu kama hivyo, nikaiposition hapo ambapo inaishia. Then nikatumia hii nikaiduplicate, nikaiposition tena hapo inapoishia. Nikatumia hii nikaiduplicate, then nikaizungusha kidogo kama hivyo kwa kutumia shift, then nikaiposition somewhere hapo, na hii nikaiduplicate, nikaiposition somewhere hapo. Hapa naweza nikatumia shape builder kuweza kutengeneza hiyo custom shape. Naweza nikatengeneza rectangle nyingine nikaiweka katikati ya umbo langu. Hii ninaweza nikaishusha chini kabisa au naweza nikaiacha hapo hapo. Nitaziselect object zote. Baada ya kuziselect, umbo langu linakuwa limekwisha jitengeneza kama hivyo. Nafanyaje hapo? Ni very simple. Unaweza ukatumia shape builder kuweza kucustomize. Hii naona haijajiposition vizuri, kwa hiyo nitaishusha chini vizuri kama hivyo. Nikiziselect, yes, inakuwa imekwenda vizuri. Naweza nikaibadilisha rangi hii ili niweze kuona jinsi ninavyofanya kazi. Kwa hiyo na hii nitaibadilisha rangi, naweza nika select nikaishusha chini kidogo, make sure zimegusana vizuri ili ziweze kujikata vizuri. Hapa pia naweza nikatumia hii nikaduplicate, nikaizungusha kama hivi, nikaiposition somewhere hapa au somewhere hapa. Na hii pia nitaiduplicate tena, nitaiposition somewhere hapa. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaiposition kama hivyo, make sure una ziposition vizuri kama hivyo. Na baada ya hapo nitaselect maumbo yangu yote kama hivyo, na huku naona haijakaa vizuri, kwa hiyo naweza nikasogeza kama hivyo, na hii nikaselect tena kama hivyo. Okay, tunakata. Kwa hiyo hapo nitatumia Pathfinder au Shape Builder pia.
Pathfinder it means tunaenda kwenye divide, tuta divide hapo. Ukisha divide zinakuwa zimekwisha jitenganisha. Utakliki kuweza ku ungroup. Nikisha ungroup nitaanza kufuta zile ambazo sizihitaji, au naweza nikaanza kuselect zile ambazo ninazihitaji kama hivyo. Nitaselect kama hivyo, nitacopy, nitakuja kupaste hapa, na hapo najikuta nimekwisha pata umbo langu vizuri namna hiyo. Naweza nikatumia hizo direct selection tool kuweza kuposition vizuri kama hivyo. Naweza pia nikatumia hiyo hiyo direct selection tool kuweza kuposition na kuweza kuziweka vizuri hizo shape ili ziweze kuleta maana vizuri. Huku pia naweza nikatumia hiyo direct selection tool kuposition vizuri kama hivyo, na naweza nikafanya kama hivyo twist kidogo, na baada ya hapo nikaselect maumbo yote na nikaenda kwenye unite. Kwa hiyo nikiwa kwenye selection tool nitaenda kwenye Pathfinder nita unite. Nikiunite inakuwa umbo moja. Hapo unakuwa umekwisha pata umbo ambalo ulikuwa unalihitaji. Kwa hiyo hili umbo unaweza ukaduplicate kama hivyo, control alt click una drag, na unaweza ukapunguza size kidogo kulingana na vile ambavyo ulikuwa unahitaji. Hiyo inaweza ikawa ni logo ambayo unahitaji kuitengeneza, na hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza. Unaweza ukaposition vizuri kulingana na vile ambavyo unataka. Unaweza ukaselect zote kama hivyo, then ukaenda kwenye uka right click na ukaenda kwenye transform, uka reflect, na ukireflect ukicopy unajikuta umetengeneza kitu kingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatengeneza logo ambayo unahitaji. Kwa hiyo kwa mfano hapa naweza nikapata custom logo ya kwanza, naweza nikazi group hizi na ikawa kama logo yangu ya pili. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza logo kwa kutumia Pathfinder na tools nyingine kama vile type tool, pen tool na shape builder tool. Kwa hivyo kama kuna maswali, kama kuna challenge yoyote, usisite kunicheki kwenye comment, subscribe kwenye YouTube channel yangu kuweza kupata tips na maujuzi kidogo kulingana na masuala ya graphics, na kama kuna changamoto yoyote usisite kuuliza swali hapo kwenye comment. Tukutane kwenye video inayofuata. Asante na keep creating.